Will not allow the sacred religious practice to be used for self-promotion and self-marketing. We will continue propagating and applying the guidelines issued by the NCCK, which require that politicians should not be allowed to address congregations while inside the church.
Mtazamaji, muungano wa makanisa hapa nchini Kenya hatimaye umevunja kimya kuhusiana na yale mambo ambayo yanazidi kufanywa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Na kanisa kama vile ambavyo lilikuwa limetoa msimamo hapo awali ni kwamba William Samoei Ruto anastahili kubadili vile ambavyo anaiongoza nchi ya Kenya. Wakenya wengi hawafurahishwi na vile ambavyo William Samoei Ruto anazidi kutawala hii nchi kwa sababu ya vile ambavyo gharama ya maisha inazidi kupanda, kwa vile ambavyo William Samoei Ruto anazidi kuleta mambo mapya ambayo ni ya kuja kumfinyilia mwananchi. Na wale wabunge ambao tuliwachagua, mtazamaji wangu, ili wakatutetee sisi kama wananchi pale ndani ya serikali, na wao pia ni kama wametekwa na William Samoei Ruto na wanazidi kumwabudu kiwango ya kwamba wanakubaliana na jambo lolote ambalo linapendekezwa pale kwenye bunge la kitaifa. Muungano wa makanisa hapa nchini Kenya umemuonya William Samoei Ruto pamoja na hawa wanasiasa wenzake ambao wamegeuza nyumba ya Mungu kama uwanja wa siasa. Kanisa haliwezi kuruhusu vitendo kama hivi viendelee kushuhudiwa ndani ya kanisa. Kanisa ni mahali patakatifu na sio mahali pa siasa. Kumbuka mtazamaji wangu, pale mwaka wa 2022 ni ili kanisa ambalo lilikuwa linamruhusu William Samoei Ruto kufanya siasa zake ndani ya kanisa, na ni kwa sababu pengine walikuwa wanapewa kitu kidogo. Lakini baada ya kuona vile ambavyo William Samoei Ruto anazidi kuiongoza nchi ya Kenya, wameona ya kwamba huu ndio wakati wa kukomesha vitendo kama hivyo visije vikaonekana tena ndani ya kanisa. Na kuna baadhi ya makanisa, mtazamaji wangu, ambayo sasa hivi William Samoei Ruto hawezi ruhusiwa kuenda kule, michango zake zinakataliwa. Unaona inakuwa ni vigumu kwa William Samoei Ruto pamoja na viongozi wake kukubalika tena ndani ya kanisa. Mtazamaji, kabla sijaendelea, ningependa kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe ndiposa wa kwanza kuzipata habari punde tu zinapotendeka, na pia na kuomba uweze kulike, kushare na comment ndiposa ujumbe uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Mtazamaji, kama kuna kiongozi ambaye anazidi kukumbana na wakati mgumu katika utawala wake ni William Samoei Ruto. Hata yeye mwenyewe sasa hivi anahisi ya kwamba akona mzigo mkubwa kuiongoza hii nchi ya Kenya. Kila upande ni Ruto must go. Kila upande wa Kenya wanapinga mambo ambayo yanapendekezwa na hii serikali ya Kenya Kwanza. Kila upande wa bunge wanafukuzwa. Kila upande, hakuna mahali ambapo hawa viongozi ambao wako ndani ya serikali wanakubalika kwa urahisi. Na nimekuelezea mtazamaji wangu ya kwamba kuna sehemu ambazo William Samoei Ruto hawezi akakubaliwa kabisa kwenda kufanya mikutano zake, iwe ni kanisani ama hata kukutana na wananchi, kwa sababu wananchi wamechoka na hii serikali. Serikali badala ya kuwafanyia wananchi kazi, serikali imekuja kufanya kinyume. William Samoei Ruto aliwapea wananchi ahadi kochokocho pale mwaka wa 2022, lakini Wakenya wanayoshuhudia sasa hivi ni kinyume na vile ambavyo alikuwa amewaahidi. Wakenya hawaoni jambo lolote ambalo linafanywa na William Samoei Ruto. Wakenya wanachoendelea kushuhudia ni ahadi tu kila uchao. Mahali popote William Samoei Ruto anaenda lazima aache ahadi. Na kwa hivyo hata kanisa limekuja kuchoka na kusupport mtu ambaye hawezi akabadilika, kwa sababu bado wananchi wanazidi kupitia zile zile shida ambazo walikuwa wanazipitia kabla William Samoei Ruto hajaingia uongozini, na hata ndio imekuwa zaidi chini ya utawala wa serikali ya Kenya Kwanza. Na kanisa ambalo limekuwa macho ya jamii sasa hivi ndio limeanza kujitokeza na kuona kwamba huu ndio wakati mwafaka wa kuungana na Wakenya wengine ili kuhakikisha kwamba tunazidi kukosoa hii serikali ya Kenya Kwanza ili ifanye yale mambo ambayo inastahili kuwafanyia wananchi. Mtazamaji, nataka nikupe fursa usikize ujumbe kutoka kwa muungano wa makanisa hapa nchini Kenya, Kenya Council of Churches hapa nchini Kenya, ambao Wanamuomba William Samoei Ruto aweze kufanya mambo fulani, mambo vile kama ya IEBC ni mambo ambayo William Samoei Ruto anastahili kuyashughulikia. Mambo ya SHA na SHIF, kanisa pia linapinga haya mambo yote. Kuuzwa kwa kiwanja cha Jomo Kenyatta International Airport ndio baadhi ya mambo ambayo pia kanisa limekuja kusimama na Wakenya wengine ili kuhakikisha kwamba Wakenya wote wako kimoja, wanatetea haki zao, wasije wakaendelea kunyanyaswa na kudhulumiwa na hawa viongozi ambao hawawezi wakawafanyia wananchi kazi, bali wao waliingia ndani ya serikali na kusahau ya kwamba ni sisi wananchi ambao tuko na nguvu ya kuwachagua wakuwe pale, na bado mwaka wa 2027 ukifika tutakuwa na nguvu ya kuwaondoa na kuweka viongozi wengine waendelee kututawala kwa njia ambayo ni bora zaidi. Hebu sikiza huu ujumbe, mtazamaji wangu, kutoka kwa viongozi wa makanisa, halafu tutaendelea.
That all persons are free to attend worship services and give their offerings, but we will not allow the sacred religious practice to be used for self-promotion and self-marketing. We will continue propagating and applying the guidelines issued by the NCCK, which require that politicians should not be allowed to address congregations while inside the church. Demand for people-focused celebrating whenever the president, members of parliament, governors, members of county assembly, and other political actors donate money whose source are not clear. On our part, as a
Falsehood. We appeal to you, Kenyans, brothers and sisters, to seek the truth. Do not just believe what is said, but take a step to verify if what you have been told is true. To raise your voices, to demand that the judiciary concludes the cases touching on IEBC within the next 2 weeks. We must get back our democracy. Citizens, do not remain silent. Take every opportunity to have to demand that the implementation of SHIA or SHIF is suspended until all the necessary structures are put in place. Kenyans, as voters, to collect signatures and commence the processes of recalling the members of parliament who are not performing as per your requirements and demands. And as electorates, you are the employer, not the employee, not the servant of the members of parliament and other elected leaders. To demand that the judiciary concludes the cases touching on IEBC within the next 2 weeks. We must get back our democracy. Instead of representing the people, they have become spanner boys and girls carrying out the work of the executive. Instead of oversighting the executive, they are cheerleaders in oppressing the people. Instead of speaking for the people, they are making oppressive laws. This state is unsustainable.
About 17 million Kenyans who attend their services regularly. So through our local churches, we are going to continue encouraging Kenyans to have hope, because there is a lot of depression that is affecting Kenyans. We'll also continue to support our, to speak from the pulpit, speak about justice and to preach to the people and to nurture their spiritual needs. Ask the pastors not to be intimidated. Just like the prophets of old, those who are guilty, they fear even their own shadow. We ask pastors wherever they are to speak boldly and to preach freely and to prophesy when God has placed a message on them. The Constitution identifies The government is a creature of the constitution that was created by the people. And therefore, as an instrument created by the people, it cannot oppress or subjugate them, because Kenya is a constitutional democracy and will continue to safeguard that. But that cannot be safeguarded by the church alone. The citizens are the bedrock of democracy. Every Kenyan, we want to tell every Kenyan that they are born into the office of the citizen. We are born into it, and even when we live, we live in it. Let us exercise the powers of the office of the citizen. One of them is to speak up. One of them is to stand up and be seen. One of them is to ensure
Is not going to be silenced. The church will point out the wrongs in the society.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kusikia, huo ndio ujumbe ambao umeweza kutoka kwa muungano wa makanisa hapa nchini Kenya. Na pia wameonya makanisa ambayo yamekuwa na tamaa, makanisa ambayo yanapokea pesa kutoka kwa hawa viongozi wa kisiasa, pesa ambazo ni kiasi kikubwa, pesa ambazo zinazua maswali, kwa sababu kuna viongozi ambao wamekuwa wakitoa mamilioni ya mapesa kanisani na wanapeana tu kwa viongozi ili wajinufaishe wao wenyewe. Unajua mtazamaji, kama mwanasiasa ako na nia mzuri na kanisa, anaweza kusema kwamba yeye atagharamikia kujenga kitu fulani, kama ni shule ya kanisa, kama ni hospitali ya kanisa, badala ya kutoa kiwango fulani cha fedha ambacho mtazamaji wangu kitapotelea tu mikononi mwa baadhi ya wale viongozi wa makanisa. Na ni jambo ambalo muungano wa makanisa hapa nchini Kenya linakashfu vitendo kama hivyo. Na wale mapasta na wahubiri wa Mungu ambao wako na tamaa pia wameonywa wasikubali kupokea hizi michango za hawa wanasiasa ambazo hawajui zimetoka wapi. Pengine hiyo ni pesa yetu ambayo imeporwa, alafu wewe unaletewa mamilioni ya pesa, ilhali hiyo pesa ingeenda kusaidia wananchi wengine ambao wako na shida. Mtazamaji, nitakomea hapo, lakini nakukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndipo sio kwanza kuzipata hizi habari punde tunapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo hizi habari ama ujumbe uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Usiende mbali mtazamaji, nitakuwa na rudi punde na mengi zaidi ya kukuelimisha.